Wao wanapigwa na maisi mpaka madarasani. Sisi watoto wetu wako huko, hata feni moja hakuna katika darasa, wanakaa kwenye matofali, mabati yanavuja, alafu wasenge kama wasiojielewa na kuja hapa wanaleta usenge usenge, wakafirane huko na Abduli. Sisi tuko hapa kupambania taifa letu na Tanganyika yetu tutaipata, na rais wetu tutampata wa Tanganyika. Tusikubali. Kwa nini Wazanzibari wawe na rais? Sisi tumekaa hapa, wana kila kitu chao, wana kila kitu chao. Sisi Tanganyika tuna nini? Sisi tuko kwenye muungano tu. Kwa nini? Kwa nini na sisi tusiwe na rais wetu? Tuna vitu vingi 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 sana. Tunatakiwa tuwe serious jamani, tuwe serious kwa sababu hii ni vita, ni vita hii jamani. Sabasaba hatutoki kizembe, hatutoki kizembe. Hapo hapo ulipo ndo hapo hapo ulipoanzia. Aendelee mwingine.
Asante sana dada Leila. Huyo ndo dada Leila. Karibu Rasimi Warioba, fungua mic, unaweza kuongea.
Asante Mafioso, asante sana Mafioso.
Uko poa lakini.
Yeah, dada Laila, nashukuru sana kwa maneno yako makali, mazito na matamu vile vile. Same time. Yes, hawa jamaa ni washenzi kabisa, hawa jamaa wanakaa hapa wana comment comment pumbavu. Wamelipa dola vishilingi shilingi 10 10 vyao vile, alafu wanakuja hapa kuandika ujinga ujinga. Yaani wao, yani waone kabisa kabisa nchi inatakiwa kukombolewa hii. Yaani wao wamekaa tu pale upumbavu tu, yani hamna chochote kinachoendelea katika nchi, wao wapo tu pale wana comment comment ujinga. Sisi tunapigania nchi ya Tanzania.
Jamani,
Kabisa uchaguzi huu
hawa tuwa screenshot hawa, tuwa screenshot jamani, hawa tunaanza nao hawa, tuwa screenshot, tuwa screenshot. Yani wewe hakikisha,
Napenda sana ile idea yako ya kwa screenshot hawa wasenge hawa, akaunti zao tutakuja tutawatembelea tu hawa. Washenzi wakubwa wasiojielewa hao, mikundu hawa.
yani hawa sisi tutadili nao, tuwa screenshot.
Kabisa.
Wanapewa 10 10 asubuhi.
Mama.
Mimi kwenye live yangu pale wamejazana, wameingia wameingia wameingia, yaani wako kazini sasa hivi, vibarua eti walivyokuwa wana akili, wapumbavu kabisa, kumanyoko kajisemea na chodangu.
Yaani sasa hivi wameshachanganyikiwa. Mimi nakwambiaje, hii ngoma ni nzito, hii ngoma ya 77 I'm telling you, yani ngoma hii inakuja na uzito mkubwa sana kiasi kwamba ile ngoma ya 20 ya moto ni nani ile ilikuwa ile ni cha mtoto. Ngoja nikwambie kwa sababu
Kaka Rasim, samani na nimekukatisha.
ehe,
Nilikuwa naomba jamani, hosti na watu ambao wabunge ambao mnakuwa hapa juu, mtu akiingia hapa juu ambayo labda hatumuelewi, muwe mnampa kwanza nafasi aongee, tumsikie ni nani kabla hawajaenda mbali kuripoti akaunti zetu.
hapa sasa
Kwa mfano huyu Starboy sijui ni mwenzetu, I don't know. Na huyu Son of Tanganyika mi sijawahi kumuona, yuko anaomba followers. So tuwe tu makini, sio kwa ubaya.
Basi wajitambulishe kidogo kwa dakika moja moja, alafu wazime mic.
Tuwe tuna Asante. Alafu kama kuna mtu pia anaweza akaelezea jinsi gani ya kuzima location kwenye simu.
Yeah, jambo mno.
Nimeona watu kadhaa hapo wanaulizia, kwa hiyo kama kuna anaweza akaelezea kwa uzuri zaidi tu, ingekuwa ni vizuri sana. Asante, ndio hicho tu nilipenda kusema.
Nashukuru, wazo zuri, wazo zuri. Kama utahost utaruhusu wafungue mic kwa dakika moja moja, waseme hello, basi wafanye kama hivyo, basi mimi niendelee. Sijui unasemaje, niendelee au wafanye kama alivyo ushauri ulivyotolewa? Okay. Kwa hiyo basi mimi niendelea. Mimi nachotaka kusema kwamba this time haya maandamano ni makubwa sana, ni maandamano tayari yashatikisa, yashawagusa wote na wanayafahamu. Walikuwa mara kwanza wanajifanya kama kukaushia na hao jamaa zao wanaotuma kwenye maandamano walikuwa before walikuwa wanaongelea kwamba hiki haitawezekana, haiwezekana, lakini sasa hivi siku zinapokaribia wanaona kwamba momentum imeshika, Yani imeongezeka. Kwa hiyo na sio vile tu imeongezeka, sio na international nani zile institutions na watu wa nje wanasapoti, wanaongeza pressure, na sisi tunafanya tunasukuma mbele. Ni kitu ambacho wao hawakutegemea, walifikia kwamba kitakufia njiani tu, kama vile attempt zingine zilikuwa zinafanyika zilikuwa kidogo kama hazina hamasa sana, lakini hapa imekuwa kama imekuja katika baada ime build up, kwa sababu hao jamaa tatizo lao mahesabu yao ni madogo sana, yani akili ni ndogo sana. Wewe kama mtu unaona watu wanakaa 24/7 online hawalali usiku kucha, nyie mkilala Australia wameamka wako kwenye live, mkidani huku watu wakifika jioni Marekani wamefunguka wakifika, yani ni tu, alafu sio kwamba ni Jumamosi au Jumapili au watu wanasumbuka, ni kila siku 7 days a week. Hiyo ni bonge la movement, inatisha. Lakini wajinga peke yao ndio wanaokaa pale wanafikiria kwamba kitu cha mchezo. Hiki kitu sio cha kawaida, akijawahi kutokea ni kitu bigger than what people think. Na watu wanapoangalia tu kwa sababu live moja hii mbili tatu wanafikiria kwamba ni kitu kidogo. Hakuna kitu, wimbi likianzaga ukiwa baharini, hiyo kitu nimeshaanza kusema, ukiwa baharini wimbi kubwa lile ulioni kama ni kubwa kwa sababu liko mbali, linaonekana kama kawimbi kadogo hivi, alafu kuna vile vimbi vidogo vidogo vinakuja pale pembeni ya bahari, wewe unajifanya kuingia ndani ya maji, alafu unashangaa ghafla wapo lile wimbi lile ambalo wewe unategemea kwamba unaona dogo kwa sababu macho yako wewe, kumbe ni bonge la wimbi. Sasa hii movement ndio iko hivyo. Hili ni wimbi kubwa sana ambalo wamelipuzia kwa muda mrefu, walikuwa wanaongeongea, ndio maana wanatuma UVCCM waongeongea, wanafikiri kwamba watakatisha watu moyo, lakini wanashangaa watu bado wapo. Watu wamezima akaunti zao mara 50, akaunti zimefunguliwa zingine. Kwa hiyo hiki kitu hakizimiki. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanaanza kupata ile kidogo, kumbe hiki kitu sio mchezo. Sasa hiki kitu kinachokuja akiji tu peke yake tu kama na maandamano, kinakuja na pressure kubwa behind ambayo ni watu wengine kabisa. Marekani wapi, kwa Senate huko wanafanya hivi, Europe wanafanya hivi, Ubi Msomi ndo amekwenda sio wapi kule wapi Russia na nini, anahangaika sasa hivi. Sasa hivi ile reality inaanza kuingia nao. Sasa ile reality inaanza kuwaingia. Sasa huyu Chalamila anaongeongea ujinga ujinga ovyo, ajui sasa hivi kwenye hot mic kama hizi sasa hivi ndio hizi evidence zinatakiwa haraka sana, yani sasa hivi kukamilisha yale mambo yote ya zamani, zile kesi watu watakuja kuwashukiwa hawa. Yani maandamano yani ni kitu kidogo sana kutegemea na yani ukilinganisha na hizi movement sasa hivi. Yani wao wanaogopa maandamano zaidi ya sisi kukaa hapa kwenye hizi live. Yani hizi live ni hatari kuliko maandamano kwa yani kama wao hawafahamu yani. Kwa taarifa, kwa akili zao ndogo, hizi live ni moto. Hizi live ndio zinasababisha vitu vifanyike huko kwingine. Na wale watu ambao wanaita mabeberu sio na nani ambao na nini, hizi ndio sasa sisi hapa, sisi ndio engine yenyewe. Hizi live zinapokwenda hivi hivi kila siku inaonekana huyu kafungua, huyu kafungua, huyu kafungua, yule, inaonekana kama kitu kidogo, lakini hii ndio engine ya mapambano ya ukombozi ambayo inafanya mambo yote hayo. Yaani wangeogopa hizi live, sio kama live peke yake, wangeogopa huu mshikamano uliopo sasa hivi, ogopa watu ambao wamekaa pamoja wanaongea masaa 24, nyie mkilala wao bado wako live, mkiamka wao bado wako live. Hao ni watu moto. Na hawa yani sio kwamba wanakuja siku leo tu, kila siku hawachoki na wanaongezeka. Kwa hiyo hawa jamaa sasa reality inaanza kuwashika. Huyu Chalamila hii itakuwa ndio sauti zake za mwisho mwisho tu ndio kuongeongea. Kwanza yeye mwenyewe atapigwa chini. Hawa jamaa wasifanye mchezo. Sio kwamba hizi mambo wanaongea sasa hivi wao wametangaza kwamba ile Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Ukiingia tu kwenye mikataba ya kimataifa, mikataba ya nini ya kidemokrasia katika nchi, basically hata kama katiba yako wewe inakwambia kwamba maandamano hakuna, wewe ukishasaini ile mikataba ya kimataifa ya kwamba ni nchi ya kidemokrasia, kuna basics zile nani standards ambazo zinatakiwa kwanza uziheshimu na ukubaliana nazo, na kwamba umekubaliana nazo, hata kama ukizikataa, yani ukishasaini pale kwenye fine print inakwambia kwamba hizo zipo, huwezi kuzideny. Hata kama katiba yako unasema kwamba ninakataa kwamba ndio sheria ya nchi, lakini kuna hizo standards ambazo wewe ukiingia tu ukatamka kwamba sisi ni nchi ya kidemokrasia, maandamano yanaruhusiwa yani. Hata kama sheria yako wewe ya nchi inakataa, ina maana kwamba wewe kwa nini umekubali? Ukiingia tu pale, ina maana ume tayari ile sheria za kimataifa zime bypass katika kuna vipengele vya basic standards zile za kidemokrasia lazima uzifuate yani. Kwa hiyo sasa wewe ukitangaza kwamba eti kuna watu wanafanya kichokochoko kwa sababu kufanya maandamano, Huna sababu zozote, huna okay, chokochoko kitu gani? Kwa sababu lazima ueleze kwa okay, chokochoko yao maana yake nini? Unasema chokochoko, watu wanataka kuandamana kwa sababu gani? Ita press conference, waite watu waulize, bwana jamani, mnataka kuandamana kwa kitu gani? Wewe sio unakuja tu unasema chochote kwa any reasons, ndio maana yake vile yani. Yaani chochote kile ambacho wewe ukiona uko happy nacho unaweza ukaenda kuandamana. Ndio nchi ya kidemokrasia ilivyokwenda vile. Na Tanzania ni nchi ya vyama vingi, ni nchi ya kidemokrasia na wamesaini mikataba ya kimataifa, mikataba yote ya jumuiya za kimataifa kwamba wao ni nchi ya demokrasia. Kwa hiyo by standards za democracy hicho tayari kisha bypass hiyo sheria yako ya nchi ya hata katiba yako. Otherwise ujitoe sasa hivi kwenye hizo jumuiya, alafu tujue kabisa huko kwenye hizo katika hizo nani, utoe katika jumuiya zote za kimataifa ambazo za kidemokrasia ambazo zimekuingiza wewe ndani, ili ukubalike, upate mikopo, uweze kufunction, uweze kupata biashara, uweze kupata wawekezaji. Umekubali kusaini mikataba. Sasa hivi unajifanya kuruka kwamba huna akili, kwamba katiba yetu haturuhusu. Inakuwaje kuruhusu wakati kuna standards ambazo ziko na basic standards ambazo hizo ndio procedure ya kawaida tunatakiwa. Maandamano ni mojawapo, human rights, maandamano, haki ya kunani ya kuongea, ya habari ya nani, hizo ni basic standards za human za the democratic country. Kwa hiyo sasa hawa jamaa wanajifunga wenyewe, anajiincriminate mwenyewe kwa kuongea kitu kama hicho, kwa sababu wao wanasahau kwamba pale Tanzania kuna ubalozi wa Marekani, kuna ubalozi wa Ufaransa, kuna ubalozi wa Uingereza, na zile nchi ziko pale wale mabalozi ni wawakilishi wa marais wa zile nchi. Yaani Trump pale mwakilishi wake yuko pale anakusikia yani. Na wale jamaa wabunge wajinga wajinga wanaongea pale siku kwenye bunge eti oh, kwa nini sio Kombo sio msiende kule mkaleta mkawakaribisha wale jamaa sio na nini sio kule Marekani sio au mwende Marekani mkaongele Trump. Una bypass vyo nani mwakilishi wake pale. Yaani pale ile ubalozi pale ni Marekani pale au ni yani pale ukiingia kwenye ubalozi pale umeingia Marekani yani. Huna haja kuja Marekani kama una masababu yako yote au unataka kuwaonyesha wale Marekani kitu. Ndio maana tumeweka na zile balozi zimewekwa pale waende kuongea. Sasa hivi vitu wanavyoongea vinasikilizwa vile. Na wale jamaa wanaviona na hivi sio wanazo. Kwani wanafikiri hakuwepo wakati ule maandamano na mauaji, hakuwepo wale ubalozi? Walikuwa waliona vitu vyote na wafanyakazi. Sasa ufikirie wafanyakazi ndani ya ubalozi zile kama Marekani ndio Watanzania. Karibu nusu wafanyakazi mle na wanafanya kazi wamo mle mle ndani. Sasa hawa jamaa wanakuwa so very stupid, yani wanaongea ujinga ujinga kama vile, afu wanajitoa kama ufahamu eti ndio wabunge wajinga wajinga vile, sio wamesoma shule gani wale, eti wanataka watume si eti Kombo aende Marekani akaongee hawa na Marekani si na nani na Senate kule, kwa kamati si gani sio ya serikali sio nini na nini, iende kaongee na nani na Senate, watoke Tanzania waende kule wa bypass ubalozi pale, wakati ubalozi pale ndio kuna kila kitu pale, kuna mwakilishi mwenyewe wa balozi, yani yule ni mwakilishi wa rais wa Marekani yuko pale Tanzania, na vyombo na zile taasisi zingine zote ambazo za kidiplomasia ambazo wao wanaweza kuongea nazo wakatoa evidence zao wakafanya kila kitu ziko pale pale Tanzania. Sasa kwa nini nyinyi msiende mkaongea pale mkaonyesha evidence zenu kwamba sisi tuko sawa ile ile? Sasa wao mpaka Marekani wameongea kule, maseneta wameongea hivyo, washapata habari kutoka wawakilishi wao. Wale jamaa sio wajinga, yani wamepata, washa collect intelligence na kila kitu. Wao wafanya hawakurupuki, kwa sababu wao kuna watu wako kwenye ground pale wanawaambia nyie hamna hata haja kudanganya. Yani kama nyie kama ngoma smart wangetaka waongee na wale watu pale, wale watu pale ndio wale watoe habari kule, waseme huku tuko clear, mambo yako sawa. Sasa wale watu wako kwenye ground wanawaambia huku hawa jamaa ni wa upumbavu, waongo, majambazi, majangili, wafanye hakuna democracy. Kwa hiyo ndio wanapeleka information kule. Yani ndio wale jamaa ndio pale wana monitor kila kitu, wanaangalia kila kitu. Yani wale ndio macho yenyewe ya nchi ya Marekani, ya rais na kila kitu. Mabalozi wako pale na wanakusikia wanawaambia leo jana si umeongea upumbavu kama huo. Nyie nakwambia mimi ahisi kabla ya tarehe 7 kuna statement itatolewa moja ya kuambia kwamba nyie jamani, mkifanya chochote Tanzania pale au kufanya maandamano, mtasikia hizo statement sasa hivi. Sisi tuendelee kupiga live hizi na watu waendelee kutuma pressure, lakini utasikia wale jamaa akisema tu Trump au Senate moja, jamani, kule kama ikipigwa risasi moja tu tuta react, utasikia jamaa watakapofanya wale, na hicho kitu kinaenda kutokea this time. I'm sure kitaenda kutokea this time. Wache waongee, lakini ni upumbavu wa hali ya juu wanaofanya kuwatishia watu kwamba eti hawaja kuona nguvu yoyote ile before. Hii itakuwa ni nguvu nyingine ambayo haija kuonekana. Basi sasa na wao watakwenda kuiona nguvu ya jumuiya ya kimataifa ya kidemokrasia ambao hawajawahi kuiona. This time wataiona hiyo nguvu.
Kama wanafikiria kwamba wao ni miungu watu, alafu wanajifanya kwamba wao wamesaini mikataba na kila kitu, alafu wanaluka, watampelekea makaratasi yale. Wanakama hapa mmeandika kitu gani? Je, mmesaini nini hapa? Nyie ni watu gani? Au hivi vitu vyote viko. Wasitaki kujitoa ufahamu. Kwa hiyo this time tunakuja big na hakuna mtu atakayetutisha. Mimi nategemea kuna statement zitatolewa sasa hivi za kimataifa, kwa sababu hizi clip zinapelekwa, mabalozi wanazisikia, na sisi tuna pressure kule, watoe jibu, tuwaambie kwa sisi tutoe pressure kwamba tupeni assurance kwamba mmesikia hivi vitu, muwape warning ya jamaa kwamba watachotufanya chochote. This time hakuna cha kusubiri nini, waje wachukuliwe direct, wachukuliwe kama Maduro tu, wachukuliwe kwanza, wapelekwe kujela, afu baadaye tuende na ustaarabu mwingine. Asanteni.